Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, ni katika bunge la mwananchi Chokaa. Vile vile basi niko na mbunge hapa, ningependa akajitambulishe kwa jina kwanza kabisa.
Jambo sana wanabunge, kwa majina naitwa Mwalimu Dickson, anayetambulika kama yule aliyekuja kwa niaba ama kwa sababu ya kumpigia Babu Owino kura mwaka wa 2017. Na ni tangu hiyo siku mimi niko hapa ground kukanyagana na hii serikali mpaka mwishowe nihakikishe ya kwamba all that we needed from Babu Owino lazima itatimia. Asante.
Umesema ulianza kupigia debe Babu Owino 2017 mpaka wa leo bado uko nyuma ya Babu Owino, ama ya 2027 utabadilisha kidogo?
Nianze kwa kusema kwamba I graduated 2016 kama mwalimu, na tangia huo wakati nikakuja because we had the issue of elections 2017. Nikaja nikashika kura yangu na nikabadilisha, nikahakikisha kwamba niko nyuma ya Babu Owino under Mihango Ward. That's what I did, na niko hapa. Babu Owino ndiye alifanya nikuje Nairobi. Nimekuja Nairobi hii, nimekuwa na yeye, nimesoma na yeye, nimetembea katika hiyo njia yake. Babu Owino hapa, baba hapa.
Bila shaka basi huyu ni Mwalimu Dickson kutoka upande wa Mihango, anasema kwamba basi amekuwa mfuasi sugu zaidi wa Babu Owino kuanzia mwaka 2017 hadi wa leo. Vile vile basi anaomba iwapo basi Babu Owino atamuona mahali popote pale ama wandani wengine ambao wako kwa ofisi ya Babu Owino wajue kwamba huyu ni mwalimu ambaye amehitimu. Anaomba iwapo basi anaweza pata nafasi kama mwalimu. Je, mwalimu, hivi sasa basi ukutane na Mheshimiwa Babu Owino, ungetaka kumwambia nini hivi sasa?
Kwanza Babu Owino anafaa kuelewa kwamba wapo walimu wengi ambao tuko hapa nje na ambapo tungepata nafasi hiyo hata ya kumuongelesha, basi tungejua ni jinsi gani hata yeye pia angeweza kutusaidia kwa njia yoyote ile, ili tuweze pia kujumuika na wenzetu wale na tuendelee kushughulikia na kulinua taifa ambalo ni letu. Asante.
Na je, ukumbuke kwamba basi Babu Owino amekuwa mstari wa mbele zaidi kupeana bursaries kwa wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali kwa shule. Sijui kama katika basari hizo anapeana kwa watu wenye anajua ama kabila fulani ama anapea watu wa gani, kwa vile wewe umekuwa katika eneo hilo, umekuwa kwa ground, umefuatilia zaidi.
Kwanza kabisa niseme kwamba Babu Owino ama Paul Ongili kwa wale ambao hawamjui kwa majina yake halisi is a very open-minded politician. And not only a politician but also a good leader. Na kwa sababu ya uongozi wake, Babu anaweka mambo hadharani. Mimi nimekuwa kwa mashule, though mashule ya kibinafsi, na nimeona hata wazazi kadhaa wakijaribu kuwa na ule mushkili kidogo, tatizo la kufanya kulipa karo ya shule hapa pale, na kuna wale ninathibitisha kwamba kuna wale waliwahi jiandikisha katika kupata mambo ya basari, na kupitia kwa ile foundation yake mambo ya CDF, wote wamefanikiwa na masomo yao yamekuwa yakiendelea. Na hiyo roho safi ambayo amekuwa nayo, na ndiposa nasema hivi, Nairobians, mahali mnaniangalia wote na Wakenya wote kwa jumla, ni kwamba Babu ndiyo sababu, si vile tu msemo anavyosema kwamba Babu kwa sababu, la, anajua na tunajua, tumeona. He is the only bet I've ever bet since 2017 mpaka sasa hivi haijawahi ungua. Ya baba iliungua mara kadhaa, lakini yeye ni yule yule mmoja na tutasimama na yeye kila wakati.
Na je, kuna baadhi ya wale wenye ambao wanamkashifu wanasema kwamba akiwa mbunge kuna zile miradi alizoanzisha hajamaliza, akamilishe kwanza ndiposa wakaweze kumpa kiti cha ugavana. Kama wewe mndani wake, unaonaje maneno yake kuwa mbunge kwamba hajamaliza kazi na vile vile akasema kwamba atasimama katika kiti cha gavana Nairobi? Unamsupport aendelee na gavana ama bado aendelee kukuwa mbunge katika eneo hili la Embakasi East?
Wanaosema hivyo ni mateka ya punda. Hiyo ndio ambayo nitasema. Kwa sababu gani? Tunajua kwamba mti mzuri unaozaa na kuota matunda ambayo ni mazuri, basi wapigwa mateke na kurushiwa miti ambayo ni mingi sana. Hii iliyoko hapa nje yote ni kelele ya chura. Babu Owino is a performer. Mimi niko hapa Mihango, nimejionea yale ambayo ametenda, kuanzia bursaries, kuanzia development. Just come here 2016, mimi nayezungumza hapa 2016, picha ya 2016 hapa ni kuonesha mahali nikipigwa picha kule mlimani pale juu Maua, na sasa hivi uende hapo, it's something very different. Yani within a span of very few years jamaa amebadilisha, amebadilisha, amebadilisha Mihango, wadhani it's another capital, another capital within Nairobi, another capital city of Kenya within Nairobi itself.
Nairobi.
And therefore we are saying that Babu should be the solution of Nairobi. Sawa sawa, Babu should be the solution.
Sawa.
Na ni yeye tu, hakuna kiongozi mwingine hapa hivi. Watu ni kuongea mdomo hapa, nothing wanafanya. Asante.
Na je, mbona unafikiri kwamba wale wandani wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na vile vile wale wenye ambao kwa serikali hivi sasa na wale wenye ambao wamekuwa nyuma ya Babu Owino kwa miaka mingi zaidi, hivi sasa wanamkashifu, wanasema kwamba hafai kuenda kinyume na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Je, ni sababu gani yenye ambayo huenda Mheshimiwa Babu Owino aliona basi iwapo Raila amejiunga na serikali ya Mheshimiwa Ruto, kwa vile hapo nyuma kabisa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuwa amesema kwamba hawezi shikana hata liwe liwalo na Mheshimiwa Ruto, lakini ikaja katikati baada ya vijana wa Gen Z kuvamia bunge wakaweza kushikana na Mheshimiwa Ruto akaweza kuingia kwa serikali, lakini Babu Owino na akina Sifuna wakashikilia kwamba kama Raila aliwaambia kwamba Ruto si mzuri, hawawezi kuenda kwake kabisa. Hivi sasa basi hujaona Babu Owino hajarudi kwa Mheshimiwa Raila na Ruto kwa sababu walifuatilia yale maneno ya kitambo yale Mheshimiwa Ruto aliyoyasema. Je, kama wewe mndani wa Babu Owino, hiyo ndio sababu inaweza fanya Babu hayuko na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga?
Asante. Uongozi unapeana kwa Mungu. Nianze hapo. Uongozi si chama, uongozi si kufuata wale vigogo wa siasa. Na tukumbuke kwamba maisha yapo leo, kuna maisha ya kesho na hata kesho kutwa. Hivi kwamba vile ulipozaliwa wewe sio vile ulipo sasa hivi, kwa sababu haupo na wazazi wako sasa hivi. Kile unachokula basi hawajui, because now you know, usha grow, ushakuwa mtu mkubwa, unaweza jisimamia na unaweza endelea na maisha. The same same to Babu Owino. Babu sasa hivi siasa yake mahali imefikia, haipo katika mikono ya chama, haiko katika mikono ya kiongozi fulani wa kumshikilia mkono. Siasa yake iko mikononi mwa sisi wananchi ambao tunaona ile kazi anafanya. Kwa hivyo tu Babu Owino, don't be shaken, don't be shaken whatsoever. Wewe tuko na wewe nyuma, mara ya kwanza, ya pili mpaka 11 tuko na wewe nyuma, na lazima tutamsupport kivyovyote vile, because he is always there, he is always there, he is always there for us.
Kwa hivyo mwalimu, unataka kumaanisha kwamba mtu akiwa mkubwa lazima aende huko nje, aanzishe nyumba yake, aanzishe familia yake, atoe boma kwa mfano. Kwa hivyo hivi sasa Mheshimiwa Babu Owino amefika mahali penye ambapo sasa amekuwa mkubwa, anaweza fanya mambo yake bila hata kufuata mtu mwingine, kwa sababu juzi amekuwa katika pale Ramogi TV na amesema kwamba si lazima kuwe na Raila ndiye aweze kushinda chochote ambacho atakuwa kwa kiti chochote kile. Kwa hivyo hii ni bayana kwamba kulingana na jinsi ambavyo umesema, mtu akiwa mkubwa akibalehe anaweza anzisha maisha yake bila mtu yeyote. Kwa hivyo ni bayana kwamba Mheshimiwa Babu Owino anaweza kaa bila Raila na akafaulu kulingana na wewe.
Na ndio sijaweza kusema kwamba anapobalehe anaweza kutoka kwa baba ama vyovyote vile, lakini kile ambacho ninasema mimi na nimeona, because I've always monitored Kenyan politics closely for some very few years, na nimeona kile ambacho kinafanya pale. Babu and Sifuna are always very straight minded politicians, na kwa sababu hiyo na ile mambo ambayo inafanyika tu kwa ODM ndani, vile nimejaribu kuangalia, nimeona vizuri hivi na vile mambo yanaenda hii, I don't know, broad based hii yote takataka yote inaenda kona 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 hii. Babu Owino, to be very sincere, to be very sincere, hawezi pata tiketi ya ODM for 2027. And therefore because of that, sisi tumejipanga naye, whether independent, Babu ingia, hawezi pewa hiyo ticket hata mara moja. Na hakuna siku weather inyeshe ya mawe namna gani ama jua lichomoze kutoka upande wa magharibi ama mashariki ama kusini kaskazini, Sakaja ambaye ni gavana wetu wa saa hii, hakuna hata siku moja atasimama na akashinda Babu Owino. So it's not all about the political party or anything else, any kind of formation. Sisi tuko pamoja na yeye, vile ataamua tupeleke ni hapo, ni hapo. It's us, si mambo ya party. We are no longer now following the party or anything else. Ni mambo ya sisi na Babu Owino na maendeleo yake. Asante.
Ningependa nikakurudishe katika kura za president pale rais. Tutakuwa na Mheshimiwa Ruto, vile vile tutakuwa na kina Matiang'i, kutakuwa na kina Safina, hii anajulikana kama vile Wanjigi, watakuwa katika kinyang'anyiro cha urais. Sijui wewe utakuwa katika upande gani ikifika wakati huo?
Kidogo sasa hii tuna rais ambaye tunamuenzi sana, Dr. William Samoei Ruto, na ambaye anazidi kufanya kazi yake kwa saa hii. Kwa hivyo saa hii ni kumpa muda afanye kazi yake atekeleze, as we wait for 2027. Na kwa sababu hayo ni maoni yangu mimi kama Mkenya halisi, mimi niko nimekanyaga hapa ground all as we are moving all around, ni ngumu whether baba washikane na rais, whether iwe ni hiyo serikali, I don't know, deep state or anything else, the wave that will be sweeping away Sakaja from office, tukiweka Babu Owino kwa sababu ndani, it is the same way that will be wiping this government out of office.
Haya, bila shaka basi hayo ni maoni ya mwalimu kutoka Bunge la Mwananchi Chokaa. Kumbuka kwamba basi maneno yote ya siasa, maneno yote, iwapo basi uko na shida, uko na mgonjwa hospitalini, kuna mtoto mwenye ambaye amekosa karo ya shule yenye ambayo ni pesa kidogo tu, kuja katika Bunge la Mwananchi hapa Chokaa utachangiwa. Kuna welfare yenye ambayo ni ya Bunge la Mwananchi Chokaa. Kuna wamama kule hospitalini walienda wakiwa wagonjwa, Mungu amewasaidia wamepona, lakini wamekosa kama shilingi 15,000, 20,000. Kuja katika Bunge la Mwananchi hapa Chokaa, watu watakutolea pesa kidogo kidogo. Usifikiri kwamba ni siasa tu peke yake zinapigwa katika eneo hili. Vile vile basi kuna mambo yenye ambayo yako mengi tena zaidi katika bunge hili la mwananchi katika upande wa Chokaa. Kumbuke kwamba basi tarehe 15 tutakuwa na launching kubwa zaidi, kutakuwa na mabunge yote Kenya mzima, kutoka Jeevanjee Oyugi atakuwa katika eneo hili, kutakuwa na viongozi wenye ambao watakuja kushuhudia launching ya Bunge la Mwananchi Chokaa. Iwapo uko na chochote ambacho unataka kuambia mbunge wako hata kule mashinani hapa Nairobi, kuja hapa katika Bunge la Mwananchi Chokaa. Iwapo unaomba kazi, kuja na certificate zako hapa, ambia watu kwamba umesoma, umehitimu, unahitaji kazi. Wewe ni dereva, wewe ni mwalimu, wewe hata ni mpishi, kuja katika Bunge la Mwananchi Chokaa, tangaza kazi yako. Kumbuke kwamba akina Omosh Wanawa, akina Nuru Okanga wametokea kupitia Bunge la Mwananchi Jacaranda. Vile vile Gausho wameweza kushikwa mikono kutoka bunge la Jeevanjee. Vile vile basi la Chokaa, naona kuna watu wenye ambao litatoa nje. Usije ukaogopa chochote, mpenzi mtazamaji. Mwalimu, ningependa ukaweze kumalizia, ni nini chenye ambacho unaweza ambia watu wenye ambao wanapinga Babu Owino, kwa vile umesema kwamba amefanya maendeleo, analisha watoto. Kuna hata wamama wajane niliona jana wakisema kwamba amewasaidia, ameenda hospitalini akawatoa pale. Hebu malizia ukaweze kuambia chochote pale.
Nasema hivi nikimalizia kwamba we don't always live for handouts. Kiongozi asije hapa ama kiongozi asiitwe tu kiongozi kwa kuja na kupatia handout 200, 100, ukanunue unga pale, ukanunue labda ile yako kidogo chumvi, na kisha ukaenda nyumbani baada ya matumizi ya zile bidhaa ambazo umenunua, na ukasema labda huyo ni kiongozi kwa mdomo tu na kwa ule muda ambao ni mchache. Governor, the incoming governor Babu Owino has touched lives. Has touched lives. Anapokupa basari, anapotoa ule usaidizi, anapokupelekea mtoto hospitalini, That is something that will touch you forever and ever in your life. Utaishi hayo maisha baada ya kupona ukisema kweli kuna kiongozi ambaye alifanya nini? Alinisaidia. Sawa sawa. And that is the leader that we need. Not a confused leader ambao watachanganyikiwa hapa ama upande ule mwingine. Kwa hivyo for the Nairobians, I want to advise you kidogo tu, watakuja na pesa, watakuja na kila kitu, but let's use our brain. Let's use our